Unaangalia PTV, usitoke, don't die this DJ wa wewo.
Niulizeni ndugu zangu. Eh bana, mimi nashukuru sana niko hapa leo. Nimekuja nashukuru sana, mimi niko hapa leo kwa ajili ya S2kizzy. Tumekuja kumsupport kama unavyoona niko na bibi harusi. Na mambo ni mengi mazuri. S2kizzy ni one of the producer ambaye anafanya kazi vizuri. Na ni vitu ni vingi kikweli ndugu zangu. Mimi sina kingine, ni hayo.
Barnaba, tunajua mwaka huu ulichukua tuzo. Ni baadhi ya ngoma kwako. By the way, siku ya leo tumeona Insta story ya Diamond amekuappreciate kwamba wewe ni vocalist moja mkali sana. Sijui kama umeona hiyo post Diamond waka appreciate kwamba wewe unafaa kuwa mwalimu wa vocalist, mwalimu wa kupiga vocal. Yeah.
Niko siangalia, lakini kikweli always anachokisema Diamond nadhani kiko sawa tu. Na hiyo ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Diamond akisema hivyo ni heshima kubwa sana. Na sisi wengine tunajifunza vitu vingi kupitia yeye kisoma kweli.
Kinachoendelea mabifu ya wasanii yanakuza mziki wetu kama msanii ambaye una experience.
Endelea kipi?
Kuvuta ni kivuti ya wasanii.
Nini?
Kuvuta ni kivuti ya wasanii hivi sasa.
Nikuvute? Sijui kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sijamvuta mtu.
Wanasema kukiwepo kuna beef katika muziki.
It's entertainment, hakuna kabifu. Ukiona hata Yanga na Simba si unaona tukirudi tunaongea, si ndio? Kwa ni kawaida hizo chachu za biashara ni kawaida, it's small things.
Kauli ya Alikiba anasema hakuna beef mbaya kama beef ya muziki. Na maana kuna beef, ndio maana yeye ameona hilo na kusema kwamba beef mbaya ni beef ya muziki.
Nani amesema?
Hakuna beef mbaya kama beef ya muziki. Kwa ina maana amekubali.
Sasa ni vyema nadhani tukimuuliza, ukimfuata muhusika mwenyewe aliandika atakujibu vizuri. Mimi nina biashara yangu ambayo nakimbizia mimi mwenyewe, kuna sehemu najitafuta. Sasa siwezi kumtafuta mtu ambaye na mimi mwenyewe najitafuta.
Kwa nchini Kenya muziki wa Tanzania ndo unafanya vizuri mpaka Kenya wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutupiana maneno. Kwako wewe kama msanii ambaye unafanya Bongo Flava pia unapata picha gani?
Nikwambie kitu kizuri, yani kwenye maisha ya muziki you just do it. Don't complain. Yani maisha pia ukiona lalamika lalamika sana, yani you just do it tu. Yani kazi itakuelezea. Kulalamika lalamika it doesn't really make sense kikweli. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanahitaji kazi nzuri. Kama mimi ukiniuliza ukweli, kwenye sasa hivi sina ngoma ambayo iko kwenye A list. Niko break. Sio kama nimechunda, yani niko break, nimepisha madogo majanki wafanye vizuri. Na nikirudi Mopao on top always anabaki kuwa top tu always. Iko hivyo.
Lakini pia S2kizzy ni moja kati ya producers ambao wanatengeneza amapiano nzuri kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Wewe kwa upande wako hatujawahi kuconsider sana kwenye amapiano. Vipi tutegemee Mopao kuja na piano fulani?
Yaani mimi najiita I'm a great artist, maana yake ni artist ambaye yuko full package, naweza kuimba mdundiko, taarabu, mdumange. Sijaamua tu kuimba amapiano. Kuna vitu vingine sio lazima uvifanye, unaviacha vikupite, ikitokea unavifanya. Sijawahi kusema siwezi kuimba amapiano au amapiano mziki mbaya. So anything can happen muda wote, labda time haijafika tu.
Natamani nipate neno moja kutoka kwa shemeji wifi Laya. Unatarajia kuona nini huko ndani? Leo ni usiku wa S2kizzy.
Natarajia kuona entertainment tu nzuri.
Ni ngoma gani ambazo akiimba Barnaba zinakukosha zaidi wewe kama mke wake?
Zote za Barnaba.
Zote.
Zote. Aina zote za muziki.
Mimi na swali moja. Siku ya harusi yako mwenyekiti alikusifia sana swala la nidhamu. Natamani kusikia kwa mpenzi wako Raya, wifi yetu. Ulilichukuliaje ile swala la kupokea respectively mume wako kuheshimika, kuwa na nidhamu pamoja kuwa yeye ni msanii and so and so?
Nijisikia furaha na hata mimi najua kama na nidhamu ya hali ya juu sana. Hata mimi nalielewa hilo swala.
Okay, so na brother Barnaba, one thing, sasa hivi unaweza kumwambia nini brother S2kizzy kuhusiana na swala la dhima la nidhamu kwamba uko kwenye game lakini bado ume maintain kuwa na nidhamu. So nini unaweza kumwambia S2kizzy kwenye swala zima la nidhamu and so and so kwenye maisha?
Nidhamu ni kila kitu. Unajua haya maisha tunategemeana. Nyinyi watu wa entertainment na report kama waandishi habari, nyinyi mnategemea sisi, sisi tunategemea nyinyi. Bila nyinyi kupeleka entertainment na matukio mambo hayawezi kwenda. Hata nyinyi mko wengi leo hivi sio kwa sababu S2kizzy anafanya muziki mzuri, nidhamu yake na relationship yake na nyinyi. Kama ingekuwa sio hivyo basi msingekuja hapa. Mna kazi nyingi, mna vitu vingi vya kuripoti. So nadhani nidhamu tuna benefit. Nidhamu sio tu kwenye muziki, maisha ya kawaida, kuna maisha baada ya muziki. So it's really better sana ku compromise vitu kakaa kwenye level saa sometimes.
Lazima uanze kujikubali, wengine ndo wakukubali. Kama watu wakubali wengine, sio shida zangu, yani yeah.
Duma amesema wasanii mnaongoza nini? Wanaongoza nini vile?
Wasanii wa kiume mmepoa sana, hamna content na vitu kama hivyo. Wewe pia ni msanii wa kiume, ni kweli mmepoa au umepoa, hamna content?
Content zipo mzee. Nafikiri wewe mwenyewe unaona hapa jinsi nilivyo. Nyewe wenyewe mic zote zimenifuata. Kama ningekuwa mimi sio content, ujue hizi mic zisingekuja kwangu. So ni maneno tu ya majigambo, ni maneno ya kawaida. Na yote mimi naona pia ududu kwa sababu hayo maneno yanachangamsha industry. Fresh.
Okay.
Yeah.
Comment yako ni ipi kwa kile ambacho alikisema? Alisema kuwa alikuwa kwenye harusi ya Barnaba, akasalimiana na Gabo kumpa mkono, baada ya siku kadhaa mkono wake ukawa umeoza na nini. Ikaitwa story kwamba you guys wasanii wa kiume mnarogana na vitu kama hivyo. Iko hivyo?
Mi binafsi namwamini Mungu, kwa hiyo simshirikishi Mungu na mambo mengine. Kwa hayo mambo mimi siamini. Kama yeye yuko hivyo, hayo ni mambo yake kiukweli, na ugomvi wake na Gabo mimi siwezi kuingilia. Lakini kikubwa tu naweza kusema ni kwamba waendelee kuchangamsha game kwa sababu game iko chini, so waendelee kupiga beef kwa sababu beef zinakuza industry. Kwangu mimi naona ududu tu kwa sababu si unajua mimi Mnyamwezi sana.
Karata yako inachukua kwa nani kati ya Duma na Gabo? Nani ni mnyama kwenye movie yako ungemshirikisha?
Yeah. Da, mimi hao wote wanangu yani.
Nani yani kwa anaendana na ududu?
Da, bwana mimi wote wadudu kwa sababu mimi wote nimekaa nao karibu, hapo wote watoto wangu nimewalea.
Nani mwenye ududu zaidi?
Umeshaona? Wote wadudu mwanangu, wote wadudu.
Tuendelee na ududu.
Wote wadudu, yani wote wako sawa kwa mimi nilivyoona.
Sawa. Kuna kipindi unataka kuingia katika muziki na muziki umelandamuka sasa hivi.
Yeah.
Kuna bwana Quavo, kuna bwana Mfalume, kuna Tupati na kuna Mangoma Mafulolo. Wewe unavyoona muziki utauweza kweli? Maana bwana Quavo kakasirika, bwana Mfalume aka Malkia Diamond anamuita hivyo, naye amekasirika.
Sawa. Mimi naweza kusema ni kwamba mimi napenda mziki na ndio maana leo niko hapa kwa sababu na ukaribu zaidi na S2Kizzy na nimeshaongea naye kuhusiana na kufanya ngoma moja kwake. Mimi napenda mziki, so mimi nafanya just for leisure, yani just for fun, kuenjoy. Umeona, si kwamba eti nitakuwa nafanya labda serious sana kwa sababu mimi nipo katika filamu, lakini nitafanya for fun kwa sababu nipo karibu na S2Kizzy, nipo katika kutafuta hiyo studio session ambayo nitaonyesha kitu gani ambacho ninacho. Simhofii mtu yoyote. Simhofii mtu yoyote, nina kitu changu na naamini kabisa nitakifanya ili watu, jamii nzima iweze kuona.
Unapoona Diamond jina la Quavo limemkaa vizuri.
Yeah, kwa hivyo mdudu, kwa hivyo mdudu. Kwa hiyo Diamond naye mdudu, mimi naona linamfaa tu.
Kwa tuendelee kuita Quavo wa Bongo.
Yeah. Tumuite tu sababu si mdudu.
Unazungumziaje sauti yako ya ududu?
Yeah.
Sauti yako ya kipekee, unahisi kama una sauti kipekee katika hii tasnia ya filamu?
Yeah, of course, hilo swali la shabiki. Haya.
Ududu.
Okay, sawa basi najibu hilo swali. Kiukweli sauti yangu ni ya kipekee. Sidhani katika industry kuna mtu ambaye anafanana na mimi sauti. Ndio maana siku zote nakuwa peke yangu tu yani. Ukinisikia hata kama uko ndani, ukisikia tu sauti unajua kabisa huyo Mlela. Yeah, ududu.
Sawa, sasa mimi nataka tuonyeshe kidogo kwamba yaliyomo yamo.
Yeah.
Tupe vocal hapa.
Unataka voko gani?
Yote tutupe kwamba kweli Quavo anakaa na bwana Mfalume.
Haya. Okay. Haya. Haya. Nilikupa moyo wangu kauchezea, kaniona kama zoba kunionea, nishakuwa star shobo na niletea, staki nenda zako acha kunichulia, no no. Nishakuwa mtamu kama kinyama cha hamu, watoto wadogo wadogo na wafundisha nidhamu, tujaribu sifuri washasema ni haramu. Oya.
Ududu ni mwingi.
Sio poa baba.
Kwamba Quavo na Mfalume wanakaa.
Wewe umesikia voko yenyewe kwanza ikiingia, afu fikiria kwanza hiyo voko, afu upate na beat chini moja. Hatari sana.
Hapo biti iliyonyooka.
Kwa zombie.
No, masafu zombie. Taniua.
Ududu unanyoka.
Ududu sana wanangu. Yeah, respect, asante.
Bwana, sisi tunakushukuru mwanetu.
Asante sana. Bwana, nawashukuru wanangu. Ududu sana.
Unaangalia PTV, usitoke. Don Daddy's DJ wa wewo.